Ibada ya misa kumpa mkono wa buriani rais wa tatu wa Kenya Mzee Mwai Kibaki ilisheheni miemko, huku askofu mkuu wa Nyeri Anthony Muheria akitoa mahubiri yaliyoelezea sifa za mwenda zake na wanayofaa kuiga walio kwenye ulingo wa siasa. Kulingana na Askofu Muheria, wanasiasa wanaomsifu Rais Kibaki sharti wafuate mkondo wake katika utekelezaji wa majukumu yao na kujiepusha na siasa za uchochezi au matamshi ya kufedhehesha. Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, mahubiri ya Askofu Muheria yalionekana kugonga ndipo, huku wanasiasa akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na kinara wa chungwa Raila Odinga wakitulia tuli na kutafakari aliyoyasema.
Ibada ya misa kuombea roho ya rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki iliandaliwa kwa ustadi, heshima na taadhima. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Nyeri Anthony Muheria akiongoza ibada ya misa leo, akisaidiana na askofu wa jimbo la Marsabit Peter Kihara na askofu mstaafu wa jimbo la Kakamega Philip Sulumeti.
Ndugu na dada Mkenya, tunaomboleza baba yetu Rais Mwai Kibaki.
Lakini ni mahubiri ya Askofu Mkuu Muheria yaliyoteka anga, huku akimkumbuka rais mstaafu Kibaki, hulka yake na mienendo yake.
Baba huyu ametuachia mfano mkubwa. Alisimamia ukweli. Urithi wake kwetu ni urithi wa kutuambia sisi sote tushike, tulinde ukweli na tuwe vile tulivyo bila kujitafuta, bila kiburi.
Huku nyuzi joto za siasa humu nchini zikipanda kila uchao, uchaguzi mkuu unapojongea, Muheria alikuwa na wosia kwa wanaomezea mate nyadhifa kuu, haswa urais.
He never said a remark against his competitor. He always joked, but he was respectful. We need a special sanitizer to disinfect our toxic mouths.
Tofauti za kisiasa zimekithiri huku kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Kenyatta kikishika kasi. Hata katika kikao cha leo, mashindano ya ubabe kati ya wafuasi wa naibu rais na wale wanaoshabikia handsheki kati ya Rais Kenyatta na kinara wa chungwa yalikuwa bayana.
Kenyan leaders, why is it that none of you, few of you, have the courage to say, I'm sorry? The good fight is a fight of reconciliation, of asking forgiveness, of acceptance. The good fight is a fight to care for the lowly. It is not the rowdy and meaningless chanting against one another.
La muhimu kulingana na Askofu Mkuu Muheria ni kuyaiga matendo ya Mzee Kibaki na ungwana aliyofanya nao siasa katika kipindi cha miaka 50 kabla ya kustaafu mwaka 2013.
God gave him hardships, adversity, his accident, his illness, his public humiliation, deprived of power of the word, even towards the end of his life, a man who was so eloquent. That is difficult. But he did not complain. He didn't lament. He accepted it. That's what we asked. To sacrifice for greater good, for greater goals.
Baada ya miaka 91 hapa ulimwenguni, safari ya Mzee Emilio Stanley Mwai Kibaki imefika ukingoni rasmi hii leo kwa mazishi nyumbani kwake kaunti ya Nyeri, eneo bunge la Othaya. Wito wa Askofu Mkuu Anthony Muheria hasa kwa wanasiasa ni kumwiga Mzee Kibaki kwa maneno na vitendo, hasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.